Kenyan citizens, welcome. This is the Current Affairs segment. It is your trusted source for the latest news, insightful discussions, and impactful stories shaping our nation and beyond. I'm Angela Kabete, and as you can see today, we are with Bwana Kimotho. What we'll do, we'll dive into the latest headlines and uncover the truth behind the news. This is where we make sure that you stay updated of what is happening that is in our country and beyond. So stay tuned as we break it down right here, right now. Bwana Kimotho, a very good morning to you.
Yeah. Good morning too.
How are you doing?
I'm doing good.
When was the last time ulikuwa kwa current affairs? That is on Wednesday. No, on Tuesday.
Yes.
Tulikuwa tumekumiss.
Not too long.
Not too long.
Yes.
Salimia watazamaji.
Nataka kuwasalimia na pia kuweza kuwakaribisha kwenye show. Karibuni.
Yeah, okay.
Yeah.
And now, Mr. Kimotho, before anything else, lazima tupatie our viewers, that is the verse of the day, to encourage them to keep on moving.
Mm. Yeah. Yes.
And the verse of today comes from that is Proverbs 13:10. I read and it says, by insolence comes nothing but strife, but with those who take advice is wisdom. Mr. Kimotho, by insolence, what comes are nothing but strife.
Mm.
So inatuambia things to do with pride, arrogance.
Mm.
Nona.
Mm.
Inasema that brings comes nothing but strife. Nona.
Mm.
Strife, so it's kind of arguments with people. That is pride, arrogance, nona, negligence of things.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Inatuambia that comes nothing but strife. But with those who take advice is wisdom.
Yeah.
And there is wisdom from man, and there is wisdom that comes from God.
Yes.
And the wisdom that comes from God comes from the counsel of the Holy Spirit.
Yes. Yes.
Nona. So that's when inatuambia, but with those who take advice is wisdom.
Mm. Yeah.
Nona.
Mm.
So but it's good to listen to others, you know what they have to say.
Mm. Yeah.
What do you have to add on that?
And also that's why we also have now the word of God, because it is all that is also where we get now also other advice.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And also at the same time, now for you now to be able now to accept the advice, which is now the wisdom, you have now to accept that you trust that person.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
You also now you also have now to come with that a willing heart.
Mm-hmm.
You also need now to leave doubt aside.
Mm-hmm.
You also need to come with respect, with discipline.
Yeah, humility.
You also need to come, you have to crush that pride, eh?
Mm-hmm.
Because when you're coming to seek advice, it means that you leave everything, eh? You humble yourself so that now you can come and seek direction.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it is one of the best verses because unajua especially now in the book of Proverb, inakuwa ni ile ambayo hainaga shortcut, inakujaga inasema direct to the point.
Mm-hmm. Mm-hmm. Do this. Mm-hmm.
Yes, you do this, you do this. And also if also there is one thing that it's very worse, it's something that is called pride.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, pride, pride.
Because when you have pride, it means that you'll not be able now to, you don't want to seek knowledge, you want to see, yes, you want to see it's like you know so much, beyond others, and yet kuna wale ambao walifika mbele yetu.
Yeah. You don't have a teachable spirit, you know? Yeah.
So you need to be humble, you need to be under some people so that now you can be able to get that advice.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
And you know what? The good thing when you have the wisdom and that advice, when it comes to decisions, you're going to make good decisions. When it comes to life, when it comes to aligning yourself with the purpose of God, and don't even having a teachable spirit, that is a sign of having wisdom.
Yes. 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 Exactly.
That is a sign of having wisdom. And that is something that people should pray for, you know?
Yes. Mm. And you also must be having a willing heart for listening.
Yeah. Yeah, a willing heart for listening. I love that.
Yeah, because unajua hata tukiwa class, you have to be silent in order for you now to listen to the teacher.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Because ukiwa distracted, inamaanisha whatever mwalimu anafunza pale itakupass out.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na unajua sasa hiyo lesson ikiisha itabidi sasa umkute muweze kurudia tena.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
So you must be able now to also to listen, even to hear the word of God, uitikie kufunzwa, kuoneshwa, kupatiwa direction.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Okay, and that is the verse of the day. It's just reminding us that we need to have a teachable spirit, humility, and humble. That is the verse of the day. And now let's dive into what has been happening. I have my Daily Nation with me.
I have the Standard newspaper.
And what are the top stories today?
Today, the top stories ambazo ziko hapa, finally, Kulikuwa na a white smoke.
Mm-hmm. A white smoke. Unajua kulikuwa na tuambiwa kukikosekana kutakuwa na black.
Yeah. Normally what normally happens is that ile time ambao wamepatiwa ikifika na hawajapata, wanatoaga ile, that is the black smoke.
The black smoke.
So inamaanisha pia they need to be given more time in order now for them now to continue voting.
Lakini black, Mr. Kimotho. Black symbolizes a lot of things. Hey.
Yeah, it all now depends with the personal interpretation. Yes, but lazima kungekuwa na hiyo distinguish between now the white and also the black. So the black bado hajasikizana, bado hakujapatikana. The white sasa inamaanisha sasa mambo sasa yamekuwa yako sawa. And finally kule Vatican and kulikuwa na ile white smoke and after now the white smoke ambayo iliweza kukuja, sasa ndio wakaweza nao kutuletea yule ambayo sasa aliweza kuchaguliwa and he's now the new Pope, Robert, he's na Robert Francis, na anatoka kule United States. And actually now kulingana na vile nilikuwa nasikia, he's the first that is the first pope kutoka kule United States.
Yeah.
So he's also a good, also another win for US. Naona pia nilikuwa nimeona pia that is kwa Twitter, that is president wa US pia alimcongratulate na akasema now he's ako willing kupatana na yeye. So kuna ile joy ambayo ilikuwa pale and also this was something ambayo ilikuwa imengojea with na 1.4 billion Catholics all over the world walikuwa wamesubiri sana. So finally that is waliweza kupata now the new pope, na pia after now the new pope sasa amepatikana, kuna zile sentiment ambazo ama statement ziliweza kutolewa na that is various leaders. Kama hapa tunaona pia prime minister wa kule Spain aliweza pia kutoa statement yake na akasema he hoped that the newly elected pope would contribute to the strengthening dialogue and defense of human rights. Tuliona that is the late pope ambaye alikuwa pale, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anashughulikia mambo ya human rights sana sana, alikuwa anapenda peace na pia alikuwa anapenda pia football. So pia sasa kuna zile statement ambazo leaders wameweza kutoa na wameweza pia kusema, na maybe sasa kuna yale matarajio ambayo wako nayo. Na pia that is the President Donald Trump on Thursday pia alikuwa on the front line na akasema it is a great honor for the country, na pia akaweza congratulate.
Yeah.
Na pia hapa pia Kenya tuliona pia kuna the other, that is the Catholic Bishop, pia waliweza pia kutoa statement zao, na pia wakasema kuna wakati pia now the new pope alikuwa ametembea huku into our nation, so it's also a very good thing na pia motivation to us.
Yeah.
So hii ni mtazamo ambao ulikuwa umengojewa sana and na finally lazima kungekuwa na solution, lazima kungekuwa na kitu ambayo lazima ingeweza kutumika.
Finally.
Na pia naona pia hapa kwa gazeti la Standard page 5, naona pia hapa wakisema pia that is the description yake. He was born in that is September 1955, that is kule that is Chicago, Illinois, US, na akalelewa kule na so na kuna pia mambo ya masomo, naona pia hapa wameweza kuangazia priesthood yake, leadership roles ambazo wako nazo hapa. So kuna ile the trending nini way ambayo iko hapa. So ukiangalia that is from 1955, so maybe now he's around either 65 or 70 years old. So na yeye aweze nao kuendeleza nao kwa ile kipindi ambao huwa that is kulingana na mkataba wao. So that is something ambayo ilifanyika pale Vatican, na finally sasa that is the Catholic, wale waumini wa Catholic sasa now wako at peace kwa sababu now they have their leader.
They have their pope.
Now sasa mambo yao iko sawa sasa.
Okay. All we can wish him is all the best.
Yes. Yeah, we wish him all the best na aendelee kwa sababu sauti yake inasikiwa sana.
Yes. Yeah.
So aendelee, that is ku maintain hiyo na kuangalia that is the issue of human rights, the issue of peace, the issue pia ya ku emphasize watu waweze kupendana sana na emphasize all the good things. Yes.
Okay.
Yeah.
And now let's come back to Kenya sasa.
Yeah, tulikuwa huko Vatican.
Tulikuwa majuu.
Oh yeah, by the way tuliambiwa majuu ni any country yenye sio within.
Yes. And now, a surprise as Ruto picks Ethekon as IEBC chief. We've been waiting for this.
Tumeisubiri, but finally.
Finally.
Yes.
President William Ruto has nominated Mr. Erastus Edung Ethekon as a former Turkana County attorney and for appointment as chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission. This is something that Wakenya walikuwa wamengoja sana.
Ilikuwa imesubiriwa sana because unajua deadline yao ilikuwa, that is some dates pale at the end of April. Then wakarudi wakaomba muda waweze kuongezewa ndio sasa waweze kukamilisha haya, but finally sasa wameweza kukamilisha. That is now the panel wakati ilimaliza mambo yao ika forward now the names now to the president, na the president now akaweza kuselect kwa sababu ndio select that is the chair. Kulikuwa na wengine, kulikuwa na like I think three or four names ambazo zilikuwa forwarded. So among now the names yeye mwenyewe ndiye akaselect, that is Erastus Edung Ethekon ambaye ametoka kule Turkana. Na pia kuna wale nominees, unajua pia kuna wale commissioners. Pia hao commissioners pia nao walikuwa, that is a president aliweza that is ku identify ni akina nani. That is tunaona hapa kama kuna Angeli, that is Anderito, naona in brackets wameweka Nyandarua, kuna Moses Atulala, that is ametoka Kakamega, tuna Mary Keren ametoka Uasin Gishu, kuna Hassan Nur ambaye ametoka Mandera, kuna Francis Odhiambo ambaye ametoka Kisumu na kuna Fahima Arafat ambaye ametoka upande wa kule Lamu. So na haya majina yote yataweza kupelekwa, that is kule to the National Assembly ndio waweze now kuapprove according now to the Independent and Boundaries Commission Act ambayo as well as the public appointment, that is sasa kulingana na the constitution vile ambavyo imesema.
National Assembly, yeah.
So haya majina hasa president amemaliza kazi yake.
Yeah, amemaliza kazi yake.
So now it is upon now the parliament, so waweze, that is kuweza kuyaangalia, kuiapprove, na kama kuna ile ambayo maybe wana feel haifai, wataweza kurudisha.
Kuapprove. So it is not a guarantee that because the president amechagua pia watachagua.
Yeah, it is not guaranteed kwa sababu that's unaona kama president alikuwa forwarded I think three or four names. Among the four akachagua one na akakuwa chairperson. So hawa kwa now the six, that is commissioners, I think kulikuwa I think like 10, ndio saa akaamua kuchagua now the six, so that the parliament wakiwezaenda pale waangalie, wa scrutinize, waangalie, waone kuna huyu ambaye tuone kama anafaa kwa sababu ya mambo yale mengine, sababu unajua pia nao wataweza kuangalia because kuna guidance ambao wako nayo maybe now kulingana na the chapter 6 of the constitution, kuna mambo kadhaa wataangalia. So wakiona wamekuwa disapproved na mtu fulani, wataweza, that is ku decline hiyo jina na itaweza kurudi kwa president. So among ile wale kwa wale wale tu ndio president pia ataweza kuforward now another name back to the parliament.
Wale wanne.
But ukumbuke at the same time, time is also elapsing kwa sababu unajua tumepitwa na wakati, kwa sababu kuna, that is kuna by election inafaa ifanyiwe in some ward, some constituency, even to some counties at the same time. Also at the same time pia kulikuwa na issue ya boundaries ambayo ilikuwa ifanyiwe review, na pia time frame ambayo tuko nayo ya preparation ya election bado inayoyoma. So it is also now upon the parliament to be able now to do a balance and also now to be able now to weigh according now to those factors ambazo tuko nayo. But finally we are very grateful sasa tuko na commission.
Yeah, and he's very young, 48 years.
Yes.
He's young. Can you say he's energetic?
Yeah, he's very energetic. Nilikuwa naona CV yake, is also a person ambaye nini experience, and also pia for the first time ametoka Turkana, wamesema at least hawajasahaulika.
Yes. I know.
It is also a balance. Eh? It is also a very good balance here.
Yeah, because I can see my Daily Nation, they're saying in a surprise decision, the president overlooked high-profile contenders such as former chief registrar of the judiciary, Anne Amadi, and the former commission of the implementation of the constitution chairperson, Charles Nyachae, both widely seen as front runners for the role. Okay. So people are surprised.
So unaona pia that is now the new chairman, eh? Pia naona pia kuna experience yake. Naona hapo wakisema alikuwa the former county attorney for Turkana County. So unaona pia amekuwa na some experience ambazo zimekuwa pale. So ukiangalia pia kulingana na wale ambao pia alikuwa anashindana na wao, vile ambavyo pia umesoma, pia naona gazeti hapa linaangazia pia kama kuna that is a Charles Nyachae ambaye alikuwa former East Africa Court Justice Judge, pia former, that is a registrar That is Anne Amadi. So ukiangalia pia hawa ambao pia walikuwa kwa hiyo list ni watu pia wako na experience, pia ni watu wamesoma.
Yes.
And also pia consideration, sijui kama pia hii factor ya kuchagua chairman ni kubalance yale mambo ambayo that is the Gen Z walikuwa wanasema, because according now to the list, yeye ndio the youngest kwa ile list ambayo ilikuwa ya chairmanship.
Yeah.
So nafikiria maybe it is also a cut across of the balance pale, which is also a very good thing ambayo amefanya, ndio tena tusirudi kuona the familiar faces, because sasa kama Nyachae tumekuwa tukimuona pale wakati alikuwa in the other government. Pia Anne Amadi tulimuona pale kwa sababu ndiye aliweza kuapisha, that is the president.
Yeah.
So ni vizuri pia at least kumekuwa na change, na pia kuna also part of the sasa naona kama Turkana County, so at least sasa wameona hawajawachwa. Is also a very good balance, because tukiangalia hata kulingana na vile gazeti imesema hapa, unaona kuna mwenye ametoka Nyandarua, kuna mwenye ametoka Kakamega, kuna mwenye ametoka, that is Uasin Gishu, kuna yule ambaye ametoka Mandera, kuna yule ametoka Kisumu na pia kuna yule ambaye ametoka Lamu. So it's also a very good balance ambayo that is the selection panel committee walifanya and also pia the selection ya president. So we are really hoping that pia the parliament hawatakawia, that is now kushughulikia haya mambo, because kuna mambo mengi sana ambayo imengojea na inatarajiwa, that is now to the new commissioners.
Yeah.
And we also want to say congratulations and pia we wish them the best kwa the next process ambayo imewangojea kule parliament.
To him. Yes. Yes.
Yeah.
And another story, Mr. Kimotho, that is the national news. MP's aide driver communicated with his suspected killers, police. In the investigation here, that is the late Kasipul, bado inaendelea. And they're saying that detectives banking on CCTV footage, mobile phone at triangulation, and unravel murder of the plot and wame unmask the shooters, Mr. Kimotho. Wanaenda tu akishika watu pole pole. And the good thing, the investigation is ongoing. They're saying that the five suspects include the bodyguard and the driver, Alan Ogola Omondi and Walter Owino, respectively, his neighbor in the Kasipul, and Abel Ochieng. So they have suspects and the investigation is ongoing. Yes.
So na pia tuliona that is the Speaker of the National Assembly, that is Moses Wetangula, akisema ya kwamba nao angetaka zile CCTV kwa the city zote ziweze kutengenezwa na ziweze kufanya kazi. So what it means is also pia now that is wale wahusika fulani pia, that is now waliweza kulala, kwa sababu kama ni the city inafaa, kama ni CCTV zote zinafaa ziwe zikifanya kazi, all the traffic, that is the lights zote kila kitu ambayo inatakikana inafaa ifanye kazi. So haifai kuwa ati sasa wakati kuna issue kama hii ndio kuna ile reaction, ndio sasa kunaanza wanaanza sasa kuanza kusema zitengenezwe, zifanyiwe hivi. And also at the same time, vile ambavyo wameharakisha na kesi ya that is huyu MP is also the same thing they are supposed now to do to any other case ambayo imekuwa ikifanyika, kwa sababu kuna kesi ambazo zimekuwa zikifanyika mingi sana.
Yeah.
So it is the same trend ambayo wanafaa wafanye, isionekane ni kama wanaegemea now only to the elected leaders peke yao.
Yeah.
Wanafaa pia waweze kuangalia to the other people ambao wamepatikana na hii janga. And also at the same time, that is pia ninaona hapa kuna ile convoy ya that is the body ambayo iliweza kufika kule, that is Homa Bay County, na that is watu wakuwa na hiyo chance na hiyo opportunity ya kuweza kuangalia, na tuliona that is the leaders now from that county waliweza, that is kusuu watu wakuje, kwa sababu mazishi itakuwa ya leo, waweze kukuja ni waweze kufanya hiyo send off now to their leader. And also at the same time pia wakakuwa urged wakuwe peaceful na wakuwe calm, na pia wakakuwa urged that is the investigation bado zinaendelea kulingana na vile tunaona hapa. Na pia kuna hao suspect ambao pia wamepatikana, so na najua watakuwa wamekuwa already arraigned, na najua investigations zinaendelea and the truth needs to come out clearly, sababu unajua sasa hii issue ukiangalia kulingana na vile ilifanyika ni kama kuna watu walikuwa na full information wakati alikuwa bunge, ile masaa alitoka, mahali alikuwa anapitia, na ni kitu ambayo ilifanyika very fast.
Yeah.
So inamaanisha it's kind of hawa watu walikuwa sure and walikuwa direct. Unajua hii si ile tu ati ile normal robbery ambayo inakuwa pale ati mtu ameona tu gari kubwa amekimbia pale amefanya nini. Hii ni kitu ambayo ilikuwa organized. So it's something that needs to be addressed because also now pia kwa maisha ya any other leader na pia kwa maisha ya any other Kenyan, kwa that is a justice iweze kupatikana pale.
Yeah.
Yes.
And another stories, what do you have?
So nilikuwa nimeona, unajua mambo yamekuwa mengi sana na unajua tunaelekea mambo ya budget. And hapa ninaona that is the National Treasury Principal Secretary akisema ya kwamba state to settle 229 billion pending bills ahead of a system overhaul. So ni kama sasa wanaanza kukimbizana, that is waweze kulipa. Unakumbuka kulikuwa na ile outcry ya the contractors na pia ya the counties na pia kwa shule ya mashule walikuwa wanasema that is pia capitation haijaweza kufika vile ambavyo inafaa. So tunaona hapa now that is the ministry, that is the Ministry of Treasury inajaribu kukimbizana because unajua pia mwaka wa government kuisha unakwisha, because ikifika that is June 30th, all the government that is system na kila kitu zinafungwa, then tunaanza mwaka mwingine, that is on July on nini going forward. So saizi sasa ndio wanajaribu because ukumbuke sasa saizi that is the county wasipo utilize the amount ambao wamepatiwa, huwa inarudi kule kwa treasury, inakuwa forwarded now to the next fiscal year. So nimeona hapa that is wameamua kukimbizana na that is ili waweze that is kulipa yale madeni. Ndio kumbuke kati ya madeni ni ile issue ambayo tuliona ya Kenya Power na that is unakumbuka ile issue ya Kenya Power na the county government of Nairobi, ile kisanga ambao walikuwa pale, ni kwa sababu tu ya mambo ya madeni.
In the county government of Nairobi. Yeah.
So hii ni issue ambao wanafaa wakimbizane nayo waweze kupatiwa. And also at the same time pia tukiingia into another fiscal year, that is wasingoje mwaka ukishe ndio wanakimbizana kupatia watu madeni, because kama sasa unaona sasa wengi wamepigwa penalties, wengi bado VAT bado imekuwa iko juu sana. So it's something that needs to be addressed, na pia capitation pia iweze kufika kwa mashule. And it's something ambayo ninaona hapa wameangazia na itakuwa iko sawa.
Yeah, still on the budget, that is page 19, the county news on the budget itself. The budget standoff looms as governors reject the for 5 billion yenye walikuwa wanaambiwa watapatiwa. They want Treasury to allocate devolved unit at least, that is 36.8 billion. Na walikuwa wanaambiwa watapewa, that is for 5 billion. A standoff is brewing over the division of revenue between the national and the county government, with governors, senators, and the Commission of Revenue Allocation rejecting the National Treasury proposed allocation of the 4 5 billion. While MPs have supported the Treasury's position, governors are demanding that the devolved units wanafaa kupatiwa, that is 536.8 billion. Senators, on the other hand, are pushing for no less than for that is for 65 billion in the financial year ending, that is June 2026. While the CRA has proposed, that is for 17.43 billion. So hii ni kama kila mtu ako na yake.
Ni kujipanga na rasha. Unajua usipojipanga saa hizi utajikuta umepitwa na wakati. Ukishapitwa na wakati tena pale wakwambia, "Ah, wewe ndio ulichelewa, wewe ndio kufanya nini." So kila mtu anakimbizana na that is kulingana na budget ya department yake ama institution, waweze kukimbizana nao waone vile what will happen. Yes.
We have to see what happens because kila mtu ako na yake, senators wako na yao, governors wako nayo, and it's one government.
Na unajua sasa ukiona sasa wakiforward, they know iko.
Wanajua pesa iko. Tulisema wakiitisha wanajua kwenye pesa iko.
Kwa sababu ungeona kama hawangekuwa wanaitisha kungekuwa na issues, lakini ukiona wakati wana demand, wana push, wana that is wana forward now their proposal, hapo hata hao wanajua kuna pesa. Yes.
Okay, we yet to see. Tunazidi kungoja budget.
Yes.
Nafaa kusema that is June, right? And they're saying this move undermines counties' autonomy and creates unnecessary bureaucracy. That is what Governor Mutula Kilonzo Jr. said. Yes.
And pia ni kitu unajua sasa wakati kuna delay of funds, inamaanisha kuna vitu mingi sana ambazo zitaweza kusimama na pia kutakuwa na projects ambazo zitakuwa ngumu kukamilika. So it's something that they need to address it, something also that they need now to see, and also pia time frame that is ya kuweza kudisperse hizi pesa inafaa pia iweze kuangalia, si wakati kama saizi, because sasa now how do you expect that some of the projects ziweze kukamilika within a month, ndio sasa pesa isiweze kurudi kule kwa that is the National Treasury? So hii ni kitu ambao wanafaa waangalie pia isiweze kuundermine that is the issue now to do with the devolution. Yes.
And still on the county news, I remember nowadays, by the way, that is The governor Susan Kihika na pia kwa gazeti sana. It's like she's trending.
Eh?
That is the Nakuru governor, to those who are watching. Unajua labda watu wenye hawamjui.
Yeah.
Susan Kihika faces fresh petition over dual citizenship and birth tourism allegations. And Governor Susan Kihika is facing a fresh petition challenging her eligibility to hold public office, this time over the allegation of dual citizenship and birth tourism. And I'm asking myself, Mr.
Yeah.
Kimotho, she has been in leadership, right?
Yes, yeah.
Sai sasa ndio they are feeling like she's not eligible of being in the leadership.
Also to the understanding, the person who went to court went to court so that aweze kukuwe na ile ufahamu such that if the law allows that thing to happen, because already ukumbuke ndio aweze kukuwa elected, lazima apitishwe na the IEBC. IEBC waenda wapitie, that is all the documentation na kila kitu, yale yote yako pale, ndio aweze now kukua kwa the ballot. So now after now amekuwa kwa the ballot, so unaona akakuwa governor. So huyu ambaye ameenda pale kotini anataka interpretation, ndio hii interpretation iweze kukuwa very clear. Also sasa ile kitu sasa amefanya sasa imetarget specific to her, but vile court itafanya interpretation, it means that also the IEBC might use that decision wakati sasa watafanya verification, that is sasa that is kuenable now any other person that is ambaye ako na hizo qualification ama any other thing kuweza kuvie. So it is also a very good thing the court now to be able now to give us decision, especially kama saizi tumekuwa na the new IEBC, that is sasa waanze kupata kumbe kuna guidelines ambazo zimepatiana pale. Sasa at the same time also kulingana na vile court ita interpret, sasa inamaanisha the first person kukuwa affected, sasa ni governor, kwa sababu yeye ndiye amekuwa, anafaa kurespond now to the accusation ambazo ziko pale.
But she has not responded publicly.
Hafai kwa sababu ni kitu ambayo iko pale kotini. Yes, so tungojee kotini vile ita decide, then from there atakama out na because sahii sasa ndiye anafaa ajipange, that is also to now to defend zile accusation ambazo amekuwa accused nazo pale. Yes.
And still in addition to that, credible reports indicate that the first respondent may have traveled to the United States for the purposes of birth tourism, potentially misrepresenting her intentions on visa documentation. This could amount to visa fraud, raising integrity concern under Kenyan law, the petition reads.
Yeah, so that's why now tunasema, so na it is unajua sasa wakati kuna issues, that's why now watu kimbia pale kotini. Now the court now can be able now to see your argument, the argument of the other person, and pia also now the interpretation of the constitution, because also at the same time pia our constitution bado ni okay, si ni changa, lakini si changa sana, but tunaenda tukiona kuna mambo ambayo yanachipuka na hayo mambo yanahitaji kuweza kuwa defined vizuri sana. So it is also a case ambayo inangojewa sana na inaangaliwa sana, because hii inamaanisha any decision ambao watafanya ita affect not only her, na pia kuna wale wengine ambao pia that is watakuwa affected now, depending now na vile koti ambayo itaweza kuamua. But also now the person pia na yeye ana exercise now his also his constitution right kwenda kule kotini now ku seek more advice. Yes.
Okay, away from that, away from the county news, what do you have?
The former that is governor, that is wa Kiambu, that is Waititu. Waititu to stay in Kamiti as bail is rejected again.
Oh my goodness. After kupata hope tena. Mwangaza.
Yeah, court dismisses bid by former governor and two convicts. So judge cited several court of appeal decision that bar by that is parties from legitimate claims. Kiambu Governor Ferdinand Waititu will continue serving his 12-year jail term in Kamiti Maximum Prison. This is after the Anti-Corruption Court on Thursday rejected the second application for bail pending the hearing of his appeal, that is of a 588 million corruption case. So inamaanisha bado atakaa kule hadi wakati that is hii kesi bado inazidi kusikizwa, inazidi kuamuliwa pale. So hiyo ndio mambo ambayo ninaona hapa, and kulingana na that is hii issue ya the anti corruption, ni kitu ambayo inafaa ifanyike not only to him and also to all the other persons ambao wamepatikana na kesi, because tumekuwa na so many cases ambazo zimekuwa pale. And also at the same time, kama Kama vile verdict ya huyu itaamuliwa na kumekuwa na other leaders ambao wamekuwa wamepatikana na such cases, pia wanafaa wakuwe banned from vying from any position in the coming election, because itakuwa very unfair kwamba mtu amepatikana na kesi, then that is chapter 6 of our constitution imeweza kupeana guidelines ya vile ambavyo inafaa kutumiwa. Unakuta kuna mtu ambaye that is alienda against one of the law ambayo iko pale na pia anapatia opportunity ya kuvie. So it means also we also violating some act of our constitution. So kama vile ambavyo huyu amekuwa denied, tunafaa tuone wale other leaders ambao wamekuwa pale, kesi zao zikiendelea, the same thing iweze kufanyika, ndio pia iwe funzo wakati mtu wako in that public office, asiweze kumisuse, because you can imagine if for instance that is a verdict itolewe ya kwamba anafaa arudishe hii pesa yote. Maybe hii ni pesa ilifaa kwenda kwa, that is, kwa hospitali, maybe hii ni pesa ilifaa iende kwa ECD, maybe hii ni pesa ilifaa iende itengeneze street lights, lakini kwa kuta kuna some of the officials waliweza kufanya nini, that is kufanya vile ambavyo walifanya the procurement processes, ndio na wakaweza kuchukua hii pesa.
Kwa infrastructure, yeah.
So something needs to be done, and also at the same time maybe iwe funzo maybe kwake na pia kwa wale other leaders ambao na pia tukitaka pia kuona zile kesi za other leaders, kwa sababu zimekuwa pale kotini na tumeona some of the leaders bado wako in government, hizo kesi zikiweza kuwa reviewed, zikuwe reviewed vizuri na ziweze kucome up, na corruption itaweza kukwisha in our nation.
Yeah, kwa wengine. Na mi actually think juu yeye amekataa kukuwa released on bail, Mr.
Yes.
Kimotho.
Yes.
I think this should happen even to other leaders.
Yeah, that's why we are saying that unajua sasa that is tukiweza exercise vizuri our constitution, kwa sababu constitution yetu imepeana guidelines, imepeana layout, imepeana that is the way to go, the way not to go. Ikiweza fuatwa vizuri na kuambia our nation corruption itaweza kukwisha.
Because I'm trying to imagine, let me give an example.
Yeah.
A leader out there ameiba, that is 2 million. Alafu sasa mseme mnamrelease na 1 million. Si atalipa na hiyo 1 million alafu atumie hiyo ingine.
Definitely, kwa sababu unaonyesha sasa kama for example kama huyu amekuwa accused na 588 million, so unakuta bill yake maybe unaweza kuta bill yake maybe it's 50 billion, just an example. So unaona bado ako na pesa kadhaa ambazo zilikuwa pale, lakini mtu akiweza kuwa amechukua, that is kama ni hii pesa ambayo imeandikwa hapa kama ni 588, mumu double, anafaa kuwe double.
Zimebaki za wizi. Ikuwe doubled.
Yes, anafaa apigwe fine ya 1 billion. Ndio sasa ile yote yenye alichukua kwanza ilifanya nini, then a struggle sasa, kwa sababu sasa hii ni fine.
Yenye amekuwa akichukua polepole.
So inamaanisha kwamba wakati mnamfine less, inamaanisha kwa ile yenye aliiba ndio mnamwambia fanya hivi, kwa ile mingi yenye uliiba chuna kidogo, leta kwanza hapa tukisikiza kesi yako. So inafaa maybe sasa iweze kuangaliwa ndio ikuwe na ile that is campaign, ile campaign kidogo. Unajua ukitishwa more inamaanisha kuna some of your properties utaweza kufanya nini, maybe kuweza ku auction ama kuuza ama kuna vile ambavyo utaweza kufanya, but it's something ambayo ikiweza fanyika inaweza kuwa mzuri sana, especially sasa hii inaweza kuwa catapult ambayo inaweza tumika kwa wale leaders ambao wamekuwa accused na hizi kesi kuweza kuvie now for 2027.
Kauchungu, eh? Ndio mtu akiingia kwa leadership, that person is very careful.
Yeah, we can see another nation inafanya kazi. Like in China, ukipatikana corruption wewe tu unanyongwa tu, hakuna mambo ya kesi pale. Na ukiangalia mambo yao and that's why pia tunawaiga, tunaendaga into their nation, tunaenda benchmarking, kampuni zote, factory zote ziko kule kwa sababu hakuna corruption ambayo iko pale. Also hiyo kulikuwa tu just an example of one nation, na kuna other nations pia ambazo tumekuwa tukiona pale, because corruption ni kitu ambayo inafanya that is the government system zisifanye kazi. Inafanya saizi hatufai kukua tukicomplain mambo ya madawa. Hospitali zetu zinafaa ziwe ziko sawa, as long as uko na wewe ni Mkenya unafaa upate better services. Hatufai kucomplain mambo ya stima, mambo ya maji, mambo ya barabara, mambo ya capitation ya shule, hatufai. So wakati hii kitu inakuwa addressed, mambo itakuwa iko sawa.
Yeah, so could you say that corruption is the reason as to why we're not seeing development in our country?
Definitely.
Okay.
Definitely it is, because kama hii pesa yote, you can imagine 588 million, si hiyo pesa ingeweza kufanya mambo mengi sana kwa na kwa hiyo county.
Yeah. And now you have mentioned as health, Mr. Kimotho.
Yeah.
Let's dive into the world of health. Kenya fails to pay 1.6 billion as babies miss life-saving vaccines. This is sad because a spot check by the nation over the last 1 week has established at least 10 counties have in the last 3 months run out of, that is BCG, ile yenye mtoto anapatiwa immediately after birth, polio, hepatitis B, tetanus, Diphtheria, and that is HPV, measles, rubella vaccines, and typhoid conjugate vaccine, bado pentavalent vaccines, pneumonia vaccines, yellow fever, malaria vaccines, which are supplied by Gavi.
Yeah.
The counties affected includes, that is Marsabit, Turkana, where MR vaccine has completely run out, Garissa, where polio vaccine is missing, and parts of Nairobi, Mombasa, Homa Bay, Kakamega, Nyamira, Trans Nzoia, Nakuru, Murang'a, and Bungoma. Zote zimekuwa affected, and they're saying to safeguard the immunization gains made in the years, as CS Duale proposed a new framework that demonstrates government commitment to the health of children and its partnership with Gavi, allowing the country to transition sustainability towards the financing of the public health and immunization program. Is the health ministry announced the official state, that is after Mr. Duale met with the high-level delegation from Gavi led by the county director of Thambani and Mafosa. And they're saying, Mr. Kimotho, after kumekuwa na hizi madawa zina miss out, when we reached out to Mr. Duale via telephone seeking to know why the country is yet to honor her co-financing obligation and when the government is going to do so, the CS said, "We are focused on delivering and we will meet our part and commitment and deliver on our mandate as well." So this is sad because watoto wengi sana watakuwa affected.
Yeah, and that's why now ukumbuke the other time tulikuwa nasema mambo ya priorities, eh? Tulikuwa nasema that is allocation of other things, eh? Inafaa ikuwe allocated now to health, kwa sababu ni vibaya sana kukosa some of this. Hiyo yote umesema pale ni some of the basic needs ambazo zinafaa ziwe pale in regardless of any situation ambayo iko pale, because ujue zinahatarisha maisha ya mtoto. Unajua wakati zinahatarisha maisha ya mtoto inamaanisha kutakuwa na shida kwa kizazi ambacho kitakuja pale. So it means that they need now to address that issue and especially allocation ya budget, kwa sababu unajua hizo funds zimekuwa affected because tulikuwa tunategemea ile fund ambayo ilikuwa inatoka kule US, na unaona ile fund kwanza iliweza kusitishwa kidogo. So na at the same time pia tuliona that is kulikuwa na pia some funds ambazo pia ilikuweza kutolewa sometimes ago, tunafikiri tulikuwa tumesoma ya by the UN, eh?
Sim By the UN walipeana dawa.
So
I mean money.
inamaanisha ya kwamba wanafaa wafanye allocation ya zile vitu ambazo ni basic, haifai kukosa pale, because kama hiyo basic inakosa pale, unaona pia mwananchi pia atakosa that is that hope, na pia kutakuwa na issues, because huyu mtoto akikosa hiyo dawa saizi inamaanisha health yake itakuwa issues, inamaanisha pia maisha yake yatakuwa kwenye hatari, na pia itakuwa mzigo, kwa sababu kuna mambo ambayo yata affect huyu mtoto ambayo maybe yangeweza kuzuiliwa na hayo madawa yako pale.
Yeah.
So it's something that needs to be addressed, especially saizi kama budget inatengenezwa, wanafaa wafanye more emphasis so much now kwa mambo ya health issues, iweze kuangalia hii mambo ya kurenovate kwanza State House waache, waweze kuangalia mambo ya health, because it's very unfair, because unajua pia kwa constitution the government pia inafaa defend the rights of a life of a person. So na wakati sasa kuna ukosefu wa madawa, inamaanisha inahatarisha maisha ya huyo mtoto. So the government inafaa pia on the forefront kulingana na constitution kuweza kudefend that is maisha ya hawa watoto pale.
Okay. I hope they'll check out because tuliona that is on Wednesday the highlights when it comes to the medical kuna pesa yenye wameongezewa.
Yes. Yeah.
And you remember that was in March tukisoma health ilikuwa imepunguziwa.
Yes.
But at least we can say they have done something.
Yeah.
I hope wataangalia hiyo maneno.
That's why we are appealing that in consideration of the preparation of budget waweze kuconsider those factors. That's why some of the information ama some of the statistics huwa inatolewa earlier, ndio wakati wanaenda kutengeneza budget inawapea guidelines ya kwamba tuliona hapa kuna deficit, so tunafaa tuongeze pale. Tunaona hapa kwanza inaweza ngojea, hii kwanza inaweza fanya kazi.
And ukiangalia the places zimekuwa affected, let me give an example.
Yes.
They have mentioned Nakuru. Nakuru tuliona that is last month, the beginning of the last month, kulikuwa na dawa zime expire.
Yeah.
That's number one.
Yeah.
A shortage of medics, that is hiyo sasa hiyo ni mashida mingi sana, Mr.
Yes.
Kimotho.
And that's why wanafaa waangalie kulingana na hayo mashida ambayo wamekuwa pale, because tuliona leaders wakianza ku criticize wale watu ambao wametoa hiyo information, na information wanafaa uiangalie Na njia ambayo inaweza kukusaidia.
Oh, yeah.
Because sasa wakati information kama hii inatolewa, sasa pia in fact hiyo pia ni agenda ambayo mumepewa kama government ya kuweza kuiaddress na kuweza kupatiana solution. Yes.
Okay, na still ulimention mambo ya stima.
Yeah.
Rural power use drops as connection grow to 6 PC. This is despite the government hooking that is 134,630 customers to the national grid. And they're saying consumption of the electricity in rural settings are dropped for the first time in 4 years, despite the government recording that is that 4,630 customers of the national power grid in the last financial year. Kwani watu wameacha, is the economy that hard, Mr. Kimotho?
Unajua pia inakuwa na challenge. Yes.
Challenge ya stima ama?
Unajua the cost of living pia iko juu. Yeah.
So could we say that Kenyans wameamua, especially in the rural areas, mambo ya stima wacha kwanza to pause?
Unajua sasa kuna option ya solar. Yes.
Oh, so people are trying to find means to survive.
Yes. Kuna option ya solar. Unakuta such that kuna mtu ako na stima na bado ako na solar. Solar ni ya kufanya kazi fulani, maybe stima inakuwa tu ni kama tu backup ama by the way of kulingana na mtu. So unakuta saizi kama matumizi ya solar yamekuwa yako juu sana because the power consumption pia nayo imeenda ikiraise. So that's unaona kuna hiyo mambo ambayo that is a gazeti inaweza kusema pale.
And still to add on the same story, the turnover represent a decline of 100 million, or that is 0.80% of the 12.5 billion in the prior year. Because when it comes to, that is June 2024, the estimated revenue ya Kenya Power ilikuwa imepata that is 12 billion. And they're saying that the 12 billion, and then up from the 12 billion, wakicompare statistics that is June na sahi, there is a decline of 100 million.
Yes.
That is a lot.
Na pia unajua nini, wakati pia watu wanatumia that is also solar, pia unajua kuna wakati pia kulikuwa na issues that is na system tu zao, kulikuwa na ile changes ambayo iko pale. Pia walikuwa wamesema pia kumekuwa na issues ya illegal connection, pia kumekuwa pia na issue ya pia illegal tokens. So unajua wakati kuna illegal connection, hawawezi kutrace the usage, so inamaanisha kuna mtu anatumia pale na mahali pesa inaenda maybe haijulikani ni wapi inaenda. Na pia at the same time kuna watu sasa unaona sasa kuile kuimplement that is the green energy. So watu wame come up with so many other ways ya kuweza nao kupata that is a source that is ya power, na moja tumeona ni hiyo that is the solar. So inamaanisha pia wanafaa wa up their game vizuri.
Yeah.
Yes.
As we wind up, we have 2 minutes. What do you have?
So as we wind up, naona hapa kumekuwa na ile debate that is ya CDF, na watu wamekuwa wakitoa maoni yao that is kwa ile fund ya NGCDF. Pia kumekuwa na GAF, that is the Affirmative Action Fund, na pia kumekuwa na ile Senate Oversight Fund. That is watu wamekuwa wakitoa maoni yao. Kuna wale wamekuwa wakisema hapana, CDF irudishwe ikuwe consolidated now to the national government. Kuna wale watu ambao wamekuwa wakipinga. So kuna hiyo mambo ambayo imekuwa ikiendelea, public participation imekuwa ikifanyika pale. We are yet and tutaweza kuangalia ni yapi ambayo yamekuwa yakijadiliwa na yapi yamekuwa yakiendelea. Pia nikimalizia kwa cartoon, na mtu ambaye amechorwa hapa na ako na ile kofia. Unaona wale magician ambao wanakuwa na kakofia fulani ambao huwa wanafanya kitu halafu sijui kasungura kanafanya nini. So huyu that is ameshika kwa kasungura, ako na hiyo kofia. Hiyo kofia imeandikwa IEBC. Then that is now kulingana na ile caption ambayo imewekwa hapa, the people who cast the votes don't decide an election. The people who count the votes do. The people who cast the vote don't decide an election.
Okay.
The people who count the votes do.
No, but that is not if kukua hivyo.
It's a cartoon.
It is a cartoon.
Yeah.
So the viewers tell us, what do you feel about that statement that Mr. Kimotho has just read? Well, Mr. Kimotho, anything, a word of encouragement for the viewers?
I just want to say thank you for being with us na wakuwe na siku njema yenye baraka. Asanteni.
Yeah, thank you so much for tuning in for this amazing segment. That is the Current Affairs. It is your trusted source for the latest news, insightful discussion, and this is where you make sure that you stay updated of what is happening that is in our country and beyond. I'm Angela Kabete, and don't forget, this segment has been sponsored by Stark Institute and Driving School. The courses that they offer is hospitality courses, Cosmetology, ICT, and driving courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. If you're interested, you can visit their website that is on www.starkinstitute.ac.ke or reach out via the email that is info@starkinstitute.ac.ke. Till next time, bye-bye.